Okay, sasa tunaendelea na mfululizo wa vipindi. Leo ninataka kuzungumzia kuhusiana na libido. Tunapozungumzia libido tunamaanisha ni ile hamu au nguvu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo libido wakati mwingine inaweza ikawa kwa mwanamke au kwa mwanaume. Huenda au inaweza ikatokea wakati mwingine mwanamke unakosa kabisa hamu ya tendo la ndoa au unakosa kabisa libido. Umuhimu wa kufanya tendo la ndoa pale ambapo unakuwa upo kwenye libido, cha kwanza unajenga mahusiano mazuri kati ya wewe na mwenza wako. Lakini pia kitu kingine, ukishiriki tendo la ndoa ukiwa kwenye libido, maana yake ni kwamba inakuwa ni rahisi sana kwa wote kufika kileleni ambapo mnakuwa mnashiriki tendo la ndoa. Lakini pia wakati mwingine tunasema inakuwa inaimarisha kinga ya mwili, lakini pia wakati mwingine ukishiriki tendo la ndoa ukiwa kwenye libido ni mojawapo ya afya ya akili. Huenda wewe ni mwanamke, wakati mwingine unakuwa unapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa wakati mwingine, lakini hamu ya kushiriki tendo la ndoa au hiyo libido yako wakati mwingine inaweza ikawa inasababishwa na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi, lakini pia wakati mwingine hata changamoto za mvurugiko wa homoni. Sasa kama wewe ni mwanamke na unapata changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa au libido, wasiliana nami kupitia namba zinazopita hapo. Karibu sana.